Tukiendelea na taarifa nyingine, tume ya maadili na ile ya kupambana na ufisadi hatimaye imeanzisha uchunguzi rasmi dhidi ya wabunge Alfred Keter na Sonia Birdi kuhusiana na video ambayo iliwanasa wakiwakosea heshima maafisa wa kupima uzani wa malori katika kituo cha Gilgil, kaunti ya Nakuru. Wakati huo huo, tume ya utekelezaji wa katiba CIC imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na kukithiri kwa visa vya viongozi wa umma kukiuka uadilifu na maadili ilhali hatua mwafaka hazichukuliwi. Je, viongozi wetu ambao tulionao serikalini wamekuwa moto wa kuotewa mbali wasiguswe hata pale wanapokiuka katiba? John Juma anatupa taswira ya visa vya viongozi ambao waliokiuka maadili ya uadilifu wakati ama siku za nyuma.
Alfred Keter na mbunge maalum wa URP Sonia Birdi wamefika katika afisi za tume ya maadili ya kukabili ufisadi mapema leo. Maswali yakihusu iwapo kisa kilichonaswa kwenye video wakiwakaripia maafisa wa kituo cha upimaji uzani cha Gilgil kilikiuka kanuni za uongozi kuambatana na sura ya 6 ya katiba.
That is
You are waiting to hear from who? From God.
Tume ya utekelezaji katiba imetaja baadhi ya visa ambavyo viongozi wamehusika ikisema vinakosa uadilifu. Kisa cha gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero kumzaba kofi mwakilishi wa kike wa Nairobi Rachel Shebesh. Licha ya kuwa walisameheana, visa vya utovu nidhamu havikukoma.
I don't remember slapping anybody or all I know that there was a scuffle.
Vuta nikuvute kati ya viongozi wa kaunti ya Makueni ilisababisha risasi kufyatuliwa na watu kujeruhiwa. Haya yakitekelezwa na viongozi wanaostahili kutoa mfano bora kwa umma. Mazingira ya heshima ndani ya bunge yaligeuka viroja na vitimbi pale baadhi ya waheshimiwa waliamua kuchaniana nguo, kurarua nakala za miswada bungeni na kushiriki vioja visivyo vya maadili.
As many as are contrary opinion say no. I put the question.
Hivi majuzi walinzi wa seneta wa Nairobi Mike Sonko wameonyesha ubabe wa kisilaha hadharani, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Kwamba visa kadhaa vimetokea vya ukiukaji wa sura ya 6 ya katiba inayohimiza uadilifu na maadili mema kwa viongozi wa umma. Ni swali kwa vyombo husika kutekeleza katiba. Je, vimejitia hamnazo ama vimejitia upofu ama wahusika katika visa hivi hawagusiki? John Juma, KTN, Nairobi.